Bwana Michael Kisugu, inakuwaje?
Safi.
Kama kawaida.
Mshukuru Mungu tumeamka salama. Jumaa karimu Sheikh.
Bwana, mashabiki wa Simba wana furaha sana awamu hii, utafikiri wao ndo wanashiriki klabu bingwa, hali hao ili hali wenzao Yanga wanawacheka kwamba ili kombe la maluza.
Huu ni ubora wa mashabiki wa klabu ya Simba. Na siku zote ninaposema kwamba Simba ni mashabiki bora katika bara la Afrika, huwa hatukuzungumza sisi. Kafu wamefanya research, wakatoa pesa benki, wakaenda kununua tunzo, wakaja kutupa Simba kama mashabiki bora. Kwa hiyo hii amshamsha unaoiona Kafu sasa hivi kwenye mindset zao wanaamini shirikisho ndio klabu bingwa, klabu bingwa ndio shirikisho.
Bwana,
Kwa sababu wanaona kwenye shirikisho moto unawaka. Kwenye shirikisho tayari wana kesi mikononi. Kwenye shirikisho tayari ndio mechi pekee Simba na Al Ahly Tripoli iliyojaza watu wengi kuliko mashindano yote mwaka huu ya shirikisho katika bara la Afrika. Hii amshamsha unaoiona ndio ambayo moja sababu nitusababisha sisi kwa mashabiki bora. Na haya sio mapenzi, haya ni mahaba. Ulikuwepo jana Kibaha?
Nilikuwepo bwana.
Umeona wana Simba?
Nyomi hatari.
Niwaambie wana Simba Dar es Salaam. Jana wakati kabla ya kupanda gari nilikuwa nazungumza na wanachama na mashabiki wa Simba wa Kibaha, wakaniibia siri. Wakasema Kisugu, tunakwambia usende kusema kwa sababu wewe kama bahati vile ukai na neno. Na kweli nayasema. Wametuambia kwa mara ya kwanza watu wa mkoa wa Pwani tunakwenda kuujaza uwanja Benjamin Mkapa kuliko watu wa Dar es Salaam.
Kweli?
Yaani wana bwana watuvizia wao wanunue tiketi nyingi waje kujaza uwanja Mkapa kuliko sisi.
Peke yao.
Mimi nawaambia watu wa Dar es Salaam tupambane nao watu wa Pwani hawa. Na kweli siku ya Jumapili sije kuvaa sisi watu wa Dar es Salaam tuko nje, watu wa Kibaha watu wamejaa Pwani.
Bwana hatari sana. Hii ni jeuri hii inatoka wapi hasa? Ni ile sare au ni ubora wa kikosi chenyewe?
Kabla ya ubora na kabla ya kuangalia sare, ni mahaba makubwa walikuwa na Simba juu ya timu yao. Waandishi mmekuwa mashahidi. Ni watu ambao wana mahaba ya kweli juu ya timu yao. Ni watu ambao wanajitoa usiku na watu ambao wanajitoa mchana. Leo nikupe hesabu ndogo tu. Muda huu naongea nanyi, nimefanya takwimu, nimejiridhisha. Mashabiki wa Simba walionunua tiketi, kama ungekuwa uwanja New Amani tayari ushafungwa umejaa.
Ushafungwa.
Kama ungekuwa uwanja wa New Amani, tiketi walizouza Simba siku mbili hizi, haki ya Mungu, Mungu shahidi, uwanja umefanyaje? Umejaa.
Wewe unataka kuambiaje ambao mpaka sasa hivi uwanja hujajaa wa Amani Zanzibar?
Yaani maana yangu nataka kukuonyesha kwa namna ambavyo washabiki wa Simba walivyokuwa na mahaba na timu yao. Leo msemaji amekuwa muuzaji tiketi.
Msemaji yupi tena?
Ali anauza tiketi Zanzibar, anakaa kwenye vidirisha sasa hivi.
Anauza wapi?
Sasa hivi ameacha kazi ya usemaji, anakaa na mic tu kwa anauza tiketi. Msemaji, unajua nyinyi waandishi, ngoja niwaambieni. Mtanichukia lakini mimi ukweli nafanyaje? Na usema. Na nyinyi waandishi, Mungu alikuoneni. Kwenye Taurati Mungu aliwahi kusema ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Kwa nini hamkumuona kwamba Ali Kamwe anauza tiketi? Nyinyi hamkumuona?
Asi alikuwa ana support tu kidogo kawaida.
Support anaifanya hii msemaji wetu. Kwani sisi tunavyotembea na nyinyi mashahidi, hamna mashine za kuuza tiketi?
Zipo.
Ahmed umemkuta kauza? Kwa nini kula kama anauza? Sana akupeni siri ndani nikamwambia mimi nimesema sio nyinyi. Hali mbaya, fedha hamna.
Fedha hamna kwamba
Wanakusanya madeni warudishe Chamazi ili wakafanye mazoezi, wanakusanya madeni ili unajua wanadaiwa mpaka uwanja wa TRA wa Kurasini, nyinyi mnajua.
wamefikia pabaya basi.
Na ndio maana sasa hivi msemaji kabadilisha kazi. Analamba vidole tu ka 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 ka. Tiketi ya bei gani 5,000? Leo imefika mahala klabu yao kwa ukubwa wao wameshindwa kuamini N-card.
Msemaji.
Basi turudishe system ile ya zamani ile ya vikadi.
Ile zamani zamani sana ile.
Wakati hali mbaya brother.
Watu wanunue.
Watu wako katika uwanja wa Benjamin Mkapa, watu wanakata tiketi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na inshallah kesho tukifikia saa 12 jioni full house.
Wanasema mnanunua kwa wasiwasi sana, bado siku mbili tushazoea mnamaliza siku tatu kabla nyuma. Vipi awamu hii?
Angalia na ratiba zenyewe za mechi na angalia siku gani tiketi zimeanza kutangazwa kufanyaje? Kuuzwa. Brother, nimesema mauzo tuliyofanya sisi, waandishi wa habari fanyeni research kazi yenu. Hivi ingekuwa Amani nyua haijajaa?
Ingekoshaja kiasi chake.
Eti jamaa kaamka asubuhi anampigia simu nataka tiketi VIP A, nikamwambia mechi gani?
Kiasi chake.
Simba na Al Tripoli, nikamwambia amekula kwako hiyo. Zimeisha.
Na anatoka mkoani.
Zimeisha. Sasa hivi watu wanapiga kama nyama VIP B, VIP C, mzunguko.
Kwa tutegemee watu wengi sana kwenye mechi hiyo.
Hilo bila shaka. Lakini pia niwapongeze sana waandishi wa habari. Mimi naamini Bila ninyi Simba isingefika hapa ambako ilikofika. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Waandishi wa habari mna mchango mkubwa sana kwenye klabu yetu.
Shukrani sana.
Leo wana Rufiji, leo wanakwetu Mkugiro Kiwambo, bila nyinyi taarifa zisingewafikia. Mnafanya kazi kubwa. Na mimi itafika mahara niandae proposal nipeleke kwa management ya Simba kuangalia namna ambavyo mnavyopambana na kuisupport timu yetu. Tiketi Simba watu wanakula kama njugu.
Wanameza.
Na nitumie nafasi hii, sio dhambi. Slogan ya Simba tunasema Simba nguvu moja. Leo mwana Simba uko Ujerumani, uko Marekani, unamjua rafiki yako yuko Tanzania, mnunulie tiketi.
Aingie uwanjani. Lakini wanasema yale tiketi mara mnapunguza jezi, tiketi imepunguza, imeshusha bei kwa sababu hali ni ngumu.
Tiketi zimeshushwa bei.
Kutoka 5,000 3,000 sasa hivi zinauzwa.
Ofa. Tiketi zimepelekwa shilingi 3,000 kwa sababu ya ofa aliyoitoa mwenyekiti wa bodi, kwa maana mwekezaji Mohamed Dewji.
Kwa kaongeza 2,000 zile.
Anasema hii wapunguzieni wana Simba kwa sababu wanapambana hivi. Alitaka kuweka bure, tukamwambia mzee huko usitupeleke kwenye bure.
Kulia mbwa.
Bora tuchangie sisi shilingi ngapi? 3,000. Lakini baada ya mwekezaji kutoa ofa na mzabuni anayotuuzia jezi Sunderland akaona kwa nini kama mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba amewapa ofa wana Simba, mimi kama mmoja wa husika wana Simba nisiwape ofa wana Simba? Ngoma jezi 30,000 sio bure,
30,000.
30,000. Hili sio jambo la ajabu, hili ni jambo la kupongezwa, kwa maana thamani ya mashabiki inakwenda kuonekana, pia wanathaminiwa na nani? Na management zao. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, moja ya chanzo cha Simba kupata matokeo mazuri ni sisi mashabiki wa Simba. Mtakuwa mashahidi, wachezaji wa Simba wamekwenda kutimiza majukumu yao Al Ahly Tripoli Libya. Nasi mashabiki wa Tanzania tunahitaji kutimiza majukumu yetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Inshallah hali inaridhisha, tiketi tunaendelea watu kununua, naamini kwamba mpaka kesho Jumamosi tiketi itakuwa zimeisha.
Bwana pamoja sana, lakini neno lako ni lipi sasa kwa mashabiki wa Simba? Tumeona jana kikosi kimeingia cha Al Ahly na mabouncer, wajipange vipi? Ili hali kwao timu ilipigwa na chupa.
Toka nianze kufahamu mpira, mimi jana uingiaji wa Al Ahly Tripoli umenipa faraja sana.
Kwa nini?
Al Ahly Tripoli pia wanahitajika kuwa mabalozi kwenda kuitangaza Tanzania ni kisiwa cha amani. Namna walivyotuhendo wao, namna walivyotupokea wao, tofauti na wapokea. Na ili kuhakikishia kwamba mko kwenye nchi salama, tumewapa ulinzi na mabaunsa wanalindwa. Kweli sio kweli?
Kweli.
Moja, kuwapa mabaunsa kulinda ili kujua kwamba kitovu cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sehemu salama. Lakini pia mwimbo wetu wa taifa beti wa kwanza mnaujua waandishi wa habari. Unasema hiki Afrika, hatuna ugomvi na Walibya.
Pamoja sana.
Asante sana.